Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu aliyokuwa hai. Mimi niko mbele yenu, naitwa Dr. Nabii Mary Anthony Komba, mchungaji. Siku ya leo ni siku yetu ya kipindi chetu kama kawaida ilivyokuwa aza yetu ya kipindi chetu cha Zungumza na Siku Yako. Katika kuzungumza na siku yako, siku ya leo somo letu linasema ya kwamba tafuta uwepo wa Mungu na nguvu zake. Manake ukitafuta uwepo wa Mungu, anza kutafuta uwepo wa Mungu, ndipo nguvu zake Mungu atakupatia. Anza kumtafuta Mungu. Ukishamtafuta Mungu utampata. Mungu anashusha nguvu zake. Mungu anashusha uwepo wake. Mungu anashusha karama zake. Mungu anakushushia kila kitu ambacho unachokitaka. Kwanza unamtafuta. Pili, omba nguvu za Mungu. Tatu, unapata matokeo ya kupona. Unaamka asubuhi unamtafuta Mungu. Asubuhi unaamka unaongea na Mungu. Sio kwamba unapoamka na ukaongea na Mungu, Mungu akusikilizi. Mungu anakusikiliza. Akisha kusikiliza sasa, Mungu anaanza kukujibu. Anapokujibu anaachilia nguvu zake. Ndipo pale anapoachilia nguvu zake. Anapoachilia nguvu zake kwako, na wewe utaanza kuona unafunguka, na wewe utaanza kuona unapona, na wewe utaanza kuona unatembea. Kama ulikuwa una shida ya kutembea, kama ulikuwa una shida ya upofu, unaona macho yanafunguka kwa sababu ulimtafuta Mungu. Kwanza jitakase. Ukishajitakasa ukaomba damu ya Yesu, ukamwambia Mungu unisamehe dhambi zangu. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu unapomtafuta, la kwanza kabisa jiangalie kwamba mimi je, niko safi? Yaani usafi wake sio usafi wa mwili wa kuingia bafuni na kuoga maji, kujisugua, kuchukua krimu na kujipaka na kujipaka makeup na kujiweka sijui vipi. Je, wewe uko safi wa roho? Unamtafuta Bwana, uko safi? Umeshaacha manyanga yote, umeshaacha machafu yote, umeshaacha waganga. Jisafishe kwanza na damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo aliyekuwa hai. Jisafishe. Kwa hiyo sasa, je, hivyo vitu umeshavifanya vimekuwa sawa? Ninaposema usafi ni kutubu, haijalishi wewe ni wa dini gani. Kama sasa hivi tuko katika mafungo ya Kwaresma na tuko kwenye mafungo ya Ramadhani. Je, umeshajitakasa? Je, umeshatubu? Ili maombi haya ambayo umeyaweka mwenyewe kwamba mwezi huu siku 30, siku 40 ninazofunga nikapokelewe, nikajibiwe haya maombi yangu. Je, uko safi? Ukishajisafisha ndugu yangu, Mungu utamuona. Mungu atakuja. Mungu atakujibu. Mungu atakufungua njia. Mungu atakutoa kwenye gereza ulokuwepo. Nira za Yesu ukifuatana nazo ni nzuri mno. Hebu kajifunge leo nira ya Yesu, fungamana naye ili Yesu akutoe kwenye hilo shimo la dhambi, kwa sababu Mungu anakuchunguza, Mungu anakuona, Mungu anajua ya kwamba wewe ni mtoto wake. Huwezi kumficha Mungu kitu. Mwambie Mungu, mimi nimekuja kwako, nimetua, na utue kweli, utue kweli, utue kweli. Ndio maana nasimama hapa, sisimamii dini gani, mimi nasimamia dini zote. Ukishatubu nenda kwa Bwana sasa, ongea naye, utaona atakavyokuambia. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Lazima tumjue Yesu siku ya leo, lazima tumfuate Yesu. Yesu alifuatwa. Tukiangalia katika hii Marko 5 mstari ule wa kwanza mpaka 34, utaenda kumwona Yesu jinsi alivyoponya watu mbalimbali katika ile Marko ukisimamia. Unaona kabisa, kwa sababu Yesu anaweza kila kitu. Hebu mwambie mwenzako, Yesu anaweza kila kitu. Je, wewe katika maisha yako ya sasa hivi umefungwa na kitu gani ambacho kila Ukihangaika kukifungua hizo pingu kwenye mikono yako, ishike pesa, ishike kazi, ishike biashara, ni kitu gani hakifunguki? Miguu yako huwezi kwenda kwenye baraka, umefungwa minyororo, haifunguki. Kila wachungaji wa aina tofauti mbalimbali umepita, kwa waganga wa kienyeji umekwenda, lakini hamna, haisikii mpingu, haisikii minyororo, lakini ni Yesu peke yake ndio anaweza. Haleluya. Nikwambie ni Yesu peke yake. Nakwambia ondoka katika jina la Yesu. Funguka hizo kamba, funguka hiyo minyororo, funguka hizo pingu, funguka kwa jina la Yesu. Haya mapepo yatoke, yamrudie aliyokutuma. Nasema yamrudie na ukaone. Na wewe siku ya leo tunatoa huyo pepo anayekusumbua, huyo pepo anayezuia kazi, huyo pepo anayezuia biashara, huyo pepo anayezuia elimu, huyo pepo anayezuia ndoa, huyo pepo anayekufanya usikue, huyo pepo anakufanya uumwe. Yaani yeye raha yao uumwe, ukae kitandani uumwe, usione, usiimbe, usisikie neno la Mungu, usiwe na masikio ya, yaani wewe uwe kiziwi, yaani wewe uwe bubu, yaani wewe uwe kiwete, yani wewe uwe maskini, yani wewe udharauliwe. Siku ya leo hayo mapepo wanakuendea kwa waganga, wanachukua picha zako, wanachukua michanga ya nyayo zako, wanachukua nguo zako, wanachukua jasho lako, wanakuendea kwa waganga, wanakuendea kwenye maombi ya design yoyote wanayofanya wao. Katika jina la Yesu ninatamka leo, ninatamka leo hizo nguo, hivyo vitu vilivyopelekwa kwa jina lako, kwa jina la mama yako na baba yako, majina yako matatu au moja, haijalishi waliomba namna gani, katika ulimi wao walitamka, unahesabiwa siku ya leo mkosa. Natamka kwa jina la Yesu, hilo vitu ambavyo nilivyovitamka juu yako wewe unayenisikiliza, juu yako wewe dada, kaka, mtoto, wewe unayenisikiliza hapa leo, maana yake unapoenda darasani elimu inakuwa haipo, yani unakuwa tu ambapo kila unapofanya mtihani unajiona unafanya vizuri, lakini wanachukua wanawapatia watoto wao. Siku ya leo nakurudishia akili yako, siku ya leo nakurudishia kazi yako, siku ya leo nakurudishia biashara yako, siku ya leo nakurudishia elimu yako, narudisha mali zako. Wewe mama unaoteseka hapo, unayoteseka na ndoa yako, nairudisha ndoa yako leo. Haijalishi nani alichukua, awe ni mweupe, awe mweusi, mnene, mrefu, mwembamba, kwa jina la Yesu siku ya leo pokea vitu vyako. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Hautahangaika tena, hautahangaika tena. Ninatamka ya kwamba wewe ni mbarikiwa, na wewe unaweza, na wewe ni umetajirika. Rabosa rabashanda rabasika yabasaka rabashaka. Mungu wa Israeli, hebu rudisha vitu vya watoto wako, hebu rudisha siku ya leo, wakaendelee wakaishi katika jina la Yesu. Siku ya leo naviua, na vitupia baharini, na vizika kaburini katika jina la Yesu. Kila jambo ulilofanyiwa utafanikiwa, utapona, na Mungu atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Umeisha kuanzia leo, huo msiba haupo tena. Sema haupo tena. Mimi sio wa kuwa na mapepo. Ninazungumzia kwa habari ya mapepo, wa mapepo wale wanaosumbua watu. Huna mamlaka na kuua. Iwe ni kwenye familia yangu, iwe ni familia ya watoto wangu, ya ndugu zangu, ya waumini, ya kanisa, katika jina la Yesu ninakuua. Iwe ni ya kwenye ardhi, kwenye anga, nasema hamtaweza kumuona tena huyu mtu, hamtaweza kutuona katika jina la Yesu. Kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa. Kumtafuta Yesu, utamtafuta, lazima atakujia. Na akisha kujia, Roho Mtakatifu atakaa ndani mwako, utakuwepo naye, Mungu atakuwa nawe. Anapokuwepo pale sasa, unaanza mazungumzo naye, unaanza sasa kuandaa meza yake na kupeleka hoja zako mezani kwake, na anazisikiliza kila siku. Maombi yako niliyasikia hata kabla hujaanza kuomba, kwa sababu anasema ya kwamba hivyo kabla hujaomba mawazo yako ameshayajua toka mbali, kwa hiyo ameshayajibu. Kwa sababu una uhusiano nao wa karibu, lazima atakujibu, atakuponya.
Katika formula zake hizo sawa sawa, na unanunua unga wa ngano, wewe mama, wewe dada, unanunua unga wa ngano. Ukishanunua unga wako wa ngano, unataka kwenda kupika chapati, lazima unga ule utauangalia uko mzuri, hauna mafunza, utauweka vizuri, utausafisha vizuri. Unga huu hauna mabuje mabuje, hauna nini. Je, uko vizuri, unanukia vizuri, unanukia vizuri, unauweka unga wako, unaweka viungo vyako vyote unavyovitaka vya kupikia chapati, unaviandaa, mtaenda kula. Ndiyo kama sasa tunachukulia mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu, anza kujisafisha. Ukishajisafisha mtafute. Ukishamtafuta anakuwepo, anaachilia uwepo wake. Akishaachilia uwepo wake, anaachilia nguvu zake. Sasa unaumwa, unashangaa, ulikuwa utembei, unatembea. Ulikuwa uoni, unaona. Ulikuwa upati kazi, unapata. Ulikuwa uolewi, unaolewa. Hizo ndo formula. Plus, plus, plus. Hakuna kutoa hapo. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba mahusiano yako na Mungu ndiyo yanayokufanya upone. Mahusiano yako na Mungu mazuri ndiyo yanakufanya uongezeke. Tunamuona Yairo kupitia hii Marko 5 mstari wa 21 mpaka 24. Yairo alikuwa ni kiongozi. Hakujali uongozi wake, akamfuata. Alisikia kuna mkutano sehemu, na yeye binti yake alikuwa anaumwa. Haleluya. Ngoja niende kwa huyu mtu, kwa sababu alikuwa na binti yake pale nyumbani anaumwa. Akaondoka Yairo. Yaani mkurugenzi yuko kwenye VX yake, anatoka kazini kwake, katibu waziri anatoka kwenye ofisi yake, na kule nyumbani ana tatizo la msichana wake. Na alipomfuata Yesu, alimwendea Yesu, wanasema akamsujudia kwenye miguu yake. Alafu anakuja kwa Pastor Mary. Anapokuja hapa kwangu ananisujudia, alafu najua kabisa huyu ni kiongozi fulani wa juu kabisa. Pale anachokisujudia unajua ni nini? Anachokisujudia ni kitu ambacho kilichokuwa ndani mwangu, sio mimi na umbo langu, sio mimi na sura yangu hii sura yangu. Anakisujudia kitu nilichokuwepo ndani mwangu ambacho kinaponya watu kakisikia, ambacho kinatibu watu kakisikia. Kwa hiyo lazima uwe na heshima kwa ajili ya Yesu wetu, kwa niaba ya mjumbe wake mwanadamu aliyomchagua kwenda kwa wanadamu ili kusudi lake liweze kutimia. Kwa hiyo akamsujudia. Alivyomsujudia akamwambia, binti yangu anataka kufa, na kuomba twende. Ukimnyoshea mkono wako tu yule binti ukamgusa, nina imani atapona. Hebu sema kwanza, sema Pastor Mary, na kuomba unyoshe mkono wako hapo ulipo kwa ajili ya mgonjwa wangu huyu, kwa ajili ya kazi zangu hizi, kwa ajili ya biashara yangu hii, kwa ajili ya tatizo langu hili. Ninaamini ya kwamba utakaponinyoshea mkono wako na mimi nitafanikiwa, nitapona. Nami nakunyoshea sasa katika jina la Yesu, katika huo ugonjwa unaoumwa, iwe ni kansa, iwe ni sukari, iwe ni figo, iwe ni maini, iwe ni kufaganzi, iwe ni paralyze, iwe ni kipofu, iwe ni kiziwi, iwe ni bubu. Siku ya leo mkono wangu huu unaunyosha kuondoa giza yako sasa. Ondoka katika jina la Yesu. Natamka umepona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yairo alienda kwa Yesu na Yesu akamnyoshea, na pale pale mtoto akapona. Kiongozi kabisa mkubwa aliuacha uongozi wake, jenerali aliacha uongozi wake, alienda kumtafuta Yesu. Ninakupa namba 0710400744. Nitafute kwa jina la Yesu. Nitafute tufanye maombi kwa ajili ya hicho kitu chako. Nitafute mkono wangu ukuguse kwenye hiyo sehemu. Mkono wangu ukaguse biashara zako. Mkono wangu ukaguse ugonjwa wako ili uondoke upone kwa jina la Yesu. Ama email yangu ni kombamary431@gmail.com.
Unanipata? Tuweze kumfuata Yesu, tuweze kumtafuta Yesu. Yesu anaweza. Oh, rabashanda rabasakata yabosa rabasinda rabashaka. Baba, tunakuita watoto wako, zidi kusema na watoto wako, vuvia nguvu yako sasa katika jina la Yesu. Katika madhabahu hii yazungumza na siku yako ya mtoto wako Dr. Mary Komba, katika jina la Yesu Kristo, nabii wa Bwana, mchungaji wa Bwana. Mungu, siku ya leo ninatamka kwa mamlaka yako ulionipa katika jina la Yesu Kristo, kwa yoyote anayesikia sauti hii, Baba akapate kazi anayoitafuta. Baba anafungua lile tatizo linalomsumbua miaka na miaka. Asante Bwana, unaenda kufanya in the name of Jesus, amen.